فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mtu amenunua gari au nyumba kwa deni, kwa maana kwa mkopo. Je, anaruhusika kuwa anatoa sadaka wakati hajamaliza kulipa deni? Aljawab, alqardhu mashru'un wala ba'sa bihi inda alhajati ila dhalik. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa mkopo unaruhusika kisheria pale ambapo inakuwa mtu ana haja ya kufanya hivyo. Wa illa fa inna ad-daina amrun thaqilun umirna an nasta'idha billahi ta'ala min ad-daini au min ghalabati ad-daini. Na kama si hivyo basi tumeambiwa ya kwamba deni ni jambo zito na tumeelekezwa kujikinga na Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na deni au na kuzidiwa na deni. Faqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba dua zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika zile adhkari zile za asubuhi na jioni. Pia imethibiti kuwemo dhikri kama hiyo kwamba na najikinga kwako Allah subhanahu wa ta'ala min ghalabati ad-dayn, kutokana na kuzidiwa na deni. Maana deni kuwa zito kiasi ambacho inakuwa tabu na shida kulipa deni hilo. Lakini vile vile madeni hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikitokezewa na kifo mmoja katika maswahaba na likahudhurishwa jeneza lake, basi alikuwa anauliza kwamba hala alaihi dainun, je, huyu ana deni? Na alikuwa hamsalii mtu mpaka ihakikishwe deni limelipwa au limechukuliwa dhamana na mtu kulilipa deni hilo. Kwa hivyo deni ni jambo zito, ila kwa kadri ya haja. Wa amma aljawabu ala suali alladhi quddima fi hadha almawdu' huwa anna almadin lahu an yatasaddaqa bima tayassara hasba istita'atihi wa qudratihi min ghairi an yadhurra nafsahu wala an yadhurra sahib alhaq fi alajali almadhrubi. Na ama kuhusu jawabu ya swala hili ambalo limeletwa hapa katika maudhui hii ya deni, ni kuwa yule mwenye kudaiwa, mdaiwa, anaruhusika kutoa sadaka kwa kiasi kile ambacho itakuwa hawezi kujidhuru ye mwenyewe wala kumdhuru yule mdai, yani bila kumdhuru yule mwenye kumdai, na hasa kwa kuzingatia ule muda ambao umepangwa kulipwa deni hilo. Fala yabsutu yadahu kull albast, asikunjue mkono wake wote katika kutoa mpaka ikafikia hatua akamdhuru yule mwenye kudai, kwa kuwa deni halitimii, kwa kuwa anatoa sana. Walakin as-sadaqatu taqi masari'a sui, sadaqa inamkinga mtu na majanga mabaya. Wa sadaqatu miftahul khairi, na sadaqa ni ufunguo wa khairi. Kwa hivyo hakatazwi kutoa sadaka kwa kadri ambavyo itakuwa hakuna madhara, lakini pia akumbuke kuwa katika kutoa kwake kuwe ni kati na kati, kiasi ambacho asilete madhara kwake yeye mwenye kudaiwa wala madhara kwa kuchelewesha deni kulipa. Atoe kadri ambavyo ataweza kufanya, lakini bila kuleta madhara. Lianna dharara fi shar'i madfu'un, sababu madhara katika sheria ya Kiislamu yanatakiwa kuondoshwa na kuwekwa mbali. Kwa hivyo anaruhusika kufanya hivyo kwa kadri ya hayo tuliyoeleza, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia baraka zaidi, kwa sababu anapotoa kiasi cha kuweza kutoa bila kuvuka mipaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yake njema huyu mtoaji humlipa kwa kila sadaka wema mara 10 na 10 zidishwa mpaka mara 700. Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo na ni mkwasi na mjuzi katika yale mambo ambayo waja wanayafanya. Kwa hivyo hakuna kizuizi Cha kutoa sadaka midhali hapakuwa na madhara. Wallahu ta'ala a'lam.